Njia mbalimbali za kuepuka hasira. Kwanza, epuka mabishano. Mara nyingi hasira hupandishwa na mabishano baina ya mtu na mtu, watu au vitu tofauti. Njia kubwa na rahisi ya kuepuka kupandishwa hasira ni kuepuka kubishana na mtu au watu, hasa wale wanaoonekana wagumu kuelewa. Penda kuepuka kujibizana au kumjibu mtu kwa ukali. Penda kujishusha. Unapogundua unamkwaza mwenzako na ukaanza kuzungumza kwa sauti ya juu na yenye ukali, basi penda kujishusha na kuzungumza kwa utaratibu na kuomba radhi. Hii husaidia kumshusha hasira mwenzio. Kushuka kwa hasira kwa mwenzio husaidia kushuka hasira yako pia. Jifunze kuwa na matumizi mazuri ya kinywa, yani mdomo wako. Mara nyingi kinachompandisha mtu hasira huwa ni kauli chafu. Jifunze kuwa na kauli njema, itakusaidia kuepuka migogoro ambayo itakufanya upendwe na hasira itapanda au umpandishe mwenzako hasira, hasa kauli zenye kujaa matusi, kejeli, dharau humpandisha mtu hasira, na sauti yenye ukali, kukoroma au ukaripiaji humpandisha mtu hasira. Penda kudharau watu. Dharau tunaizungumzia hapa sio ile dharau ya kumbinulia mtu mdomo wala kumshusha na kumpandisha macho. Hapana. Dharau means humpi mtu attention inayotaka ili kugombana na wewe. Ukiona mtu anakutusi, analeta kejeli au hata kuleta shari, njia pekee ya kumwepuka ni kumdharau kama mtu asiye na akili, aliyekosa heshima na maadili kwa wazazi wake. Hivyo jibizana naye wala kumpa attention anayoitaka. Penda kuheshimu upeo wa mtu. Binadamu tumetofautiana upeo wetu wa kutafakari, kuelewa na kujibu jambo. Hivyo sio kila wakati mtu atakujibu au kufikia kama ulivyotaka akuelewe. Ukiona umemwambia mtu kitu halafu akakujibu hovyo, basi chukulia kama ndipo uwezo wake kwa kufikiri ulipoishia. Kama unaweza kumrekebisha, basi tumia lugha safi na sauti iliyojaa upole na kumwelekeza kwa hoja zilizojaa hekima na busara. Kumjibu hovyo pia huweza kuleta mtafaruku kati yenu. Jifunze kuishi na watu. Binadamu tumetofautiana historia zetu kiundani na jamii tulizoishi na aina ya maisha tunayopitia. Kuna watu wakati hupenda ugomvi, hasira za karibu, gubu, uraramishi ndio tabia zao zilizotoka tangia utotoni. Hata ukizungumza jambo la kawaida huwa wanalikuza. Hivyo ni vyema kujifunza kuishi na watu wa aina hii, na njia pekee ni kuepuka kujibizana nao. Penda kusoma mudi au tabia ya mtu. Ukiona mwenzio kapandwa na hasira, usijibizane naye. Ukiona yuko na uchovu, usipende kumuumbua wala kumlalamikia jambo. Ukiona yuko na stresi, mpe tulizo, usimsumbue wala kumkaripia. Ukiona yuko na hofu kupindukia, usimtishe kwa lengo la kumcheka, mpe tulizo. Ukiona ana huzuni, eza ameferi jambo au amefungwa timu yake au ameondokewa na kitu au kakosa, basi ni vyema kumfariji badala ya kumtamkia maneno ya kukera, kuudhi, dharau, kejeli. Hii itakusaidia kuepuka kugombana naye. Penda kuelimisha. Wengi wetu tunapenda kuwa walalamikaji, ukaripiaji, na ndiyo tunachochukulia kama njia sahihi za kutoa madukuduku yetu. Tunakosea sana. Hapa lazima utamkera mtu. Njia nzuri ni kujifunza kumwelimisha mwenzio pale anapokosea, kumshauri, na yote yatumie sauti tulivu na kauli nzuri. Hii itasaidia kuepuka ugomvi. Achana na tabia ya kumtukana, kumlaumu, kumkaripia mwenzio. Hii itampandisha hasira na itakupandisha hasira wewe pia pindi ukijibiwa hovyo. Hizo ni njia za kuepuka wewe kupata hasira pamoja na kuepuka kupandisha hasira mwenzio.
Basi mimi ni msimuliaji wako au mimi niliyekuwa nikikupa darasa hili ni Fedrick Makayula. Karibu tena katika kipindi changu kingine, kutakuja na somo lingine za njia za kutibu hasira yako.